Pendwa msikilizaji wa JEJESON Studio, karibu katika kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi. Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako, usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena roho ni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Agosti 15, somo lisemalo ghali mno lakini ni bure. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa siku nyingine. Tunapokwenda kutafakari maneno yako, tunaomba wewe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina. Kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Warumi 5 mstari wa 18. Pesa haiwezi kuinunua, akili haiwezi kuielewa, nguvu haiwezi kuiamuru, lakini kwa wote watakaoikubali, neema tukufu ya Mungu hutolewa bure. Lakini watu wanaweza kuhisi uhitaji wao, huku wakiacha kujitegemea, wakaukubali wokovu kama zawadi. Wale watakaoingia mbinguni hawatapanda kuta zake kwa haki yao wenyewe, wala malango yake hayatafunguliwa kwao kwa sababu ya matoleo ya gharama kubwa ya dhahabu au fedha. Bali watapata kibali cha kuingia kwenye makao mengi katika nyumba ya Baba kupitia stahili za msalaba wa Kristo. Kwa wanadamu wenye dhambi, faraja kubwa kabisa, sababu kubwa kabisa ya kufurahi ni kwamba mbingu imemtoa Yesu kuwa Mwokozi wa wenye dhambi. Alijitoa kutembea kupita katika ardhi ile ambayo Adamu alijikwaa na kuanguka, kukabiliana na majaribu kwenye uwanja wa vita na kumshinda kwa niaba ya mwanadamu. Mtazame katika jangwa la majaribu. Mchana 40 na usiku 40 alifunga, akistahimili mashambulio makali mno ya nguvu za giza. Alilikanyaga shinikizo la divai peke yake, wala katika watu hapakuwapo mtu pamoja naye. Isaya 63 mstari wa 3. Haikuwa ni kwa ajili yake mwenyewe, bali ili apate kuuvunja mnyororo ule ulioshikilia jamii ya wanadamu katika utumwa wa Shetani. Kama Kristo katika ubinadamu wake alivyotafuta nguvu kutoka kwa Baba yake ili apate kuwezeshwa kustahimili majaribio na majaribu, ndivyo na sisi tunavyopaswa kufanya. Tunapaswa kufuata mfano wa mwana wa Mungu asiye na dhambi. Kila siku tunahitaji msaada na neema na nguvu kutoka katika chanzo cha nguvu zote. Tunapaswa kuziweka nafsi zetu dhaifu juu ya yeye aliye tayari kutusaidia katika kila wakati wa uhitaji. Mara nyingi sana tunamsahau Bwana. Nafsi hutoa nafasi kwa miemko, nasi tunapoteza ushindi ule ambao tulipaswa kuupata. Pale tunaposhindwa, hebu tusichelewe kutubu na kuukubali msamaha ule ambao utatuweka katika mahali panapofaa kuyakinga mashambulio. Pale tunapotubu na kuamini, nguvu ya utakaso kutoka kwa Mungu itakuwa yetu.
Neema yake inayookoa inatolewa bure. Msamaha wake hutolewa kwa wote watakaokubali kuupokea. Kwa ajili ya kila mwenye dhambi anayetubu, malaika wa Mungu hufurahi kwa nyimbo za furaha. Hakuna mwenye dhambi hata mmoja anayepaswa kupotea. Zawadi ya neema inayookoa ni kamilifu na bure. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo ghali mno lakini ni bure. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulotupatia. Asante kwa kutukumbusha kuwa zawadi ya neema uliotupatia imetolewa bure kwetu na ni wajibu wetu tu kuipokea. Tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi